Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya leo ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nina mshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale wote ambao wamekuja inbox na kusema, mchungaji, leo ibada haipo, siku haiwezi kwenda, ibada haipo. Muda mwingine huwa nafanya hivi kutaka kuona ni watu wangapi ama ni watu gani ambao huwa wao wanategemea sana neno la ibada hii ya Anza Siku na Bwana kuipeleka siku. Lakini unakuta kuna wengine ije isije wao sawa tu. Ninaomba wewe kama ni mmoja wa watu wa namna hiyo, kataa sana hiyo hali, kwa sababu Biblia inaeleza siku za mwisho kutakuwa kuna kiu ya neno halafu halitakuwepo. Kwa hiyo ni vyema sana hiyo kiu ukawa nayo leo. Mwambie Roho wa Bwana akupe kiu ya kutaka kuzisikia hizi ibada na kuzifanyia kazi, na kuzifanyia kazi. Naposema kuzifanyia kazi na maana gani? Kama ibada inataka kutoa sadaka, toa sadaka. Kama ibada inakusukuma kufanya jambo lolote, ama kuna maelekezo umepewa, labda ni ibada inayohusisha na kumzalia Bwana matunda, labda kuisambaza linki Anza Siku na Bwana, au tukio lolote ambalo unaweza ukalifanya, ama kwenda kuwahubiria watu, yani kurespondi kwenye kilichoongelewa kwenye ibada, hakikisha unafanya. Huwa inakuwa mbaya sana pale ambapo unakuja kwa Mungu siku ambayo wewe unahitaji. Na mimi huwa naangalia record, kwamba huyu mtu leo anasema na uhitaji. Anaangalia rekodi, namna gani anampenda Mungu, namna gani anatoa fungu la kumi kwa uaminifu, namna gani anatoa sadaka za kujiweka wakfu, sadaka za shukrani. Je, katika ibada mbalimbali huwa anatoa sadaka kujiambatanisha? Huwa naangalia rekodi kabla sijamhudumia mtu, kwa sababu mara nyingi sana hii rekodi huwa pia inanisaidia kujua unamsaidiaje mtu, kwa sababu ni ngumu sana kwenda mbele za Mungu ukiwa na shida, na wakati wewe si mtoaji wa fungu la kumi, si mtoaji wa sadaka, lakini pia umekaa kimya, yani hurespondi kwa chochote. Hata mtu kisema hivi, so sikiliza ibada ya leo, andika unachokielewa, unakaa kimya. Maana yake nini? Huyu mtu aidha hajasikia ibada ama ameisikia ibada hajaamua kurespond. Sasa shida huwa inakuja siku ukiwa na uhitaji. Siku ukiwa na uhitaji, Mungu huwa hakurupuki na kukusaidia, huwa anaangalia record. Sasa mtu mmoja ataniuliza, mchungaji, inamaanisha wewe huwezi ukamsaidia na kumhudumia mtu bila record? Mungu huwa anaangalia record, na nitakwambia kwa nini mimi naangalia record. Naangalia record kwa sababu mtu asiyetoa fungu la kumi amefarakana na Mungu. Kwa endapo anakuja kueleza issue yoyote, ni lazima uanze kumsaidia kutokea mahali alipofarakana na Mungu. Lakini unaweza kukuta mtu mwingine ametoa fungu la kumi vizuri, lakini kesi yake ni uvamizi wa nguvu za giza. Unamwangalia huyu mtu rekodi yake, unaona mbona alikuwa anatoa fungu la kumi, mbona anajiweka wakfu kwa Bwana kila Jumatatu, mbona ibada za shukrani anatoa sadaka za shukrani, nini shida? Unaanza kumsii Bwana akufunulie, unakuja kugundua kwamba ni uvamizi wa nguvu za giza. Lakini swala la rekodi, Mungu mwenyewe huangalia rekodi. Tusome maandiko. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 20. Anasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Unaposikia Mungu anasema hivi, kabla hajakupelekea msaada kutoka patakatifu, namba moja, huwa anaanza kuangalia kwanza azikumbuke sadaka zako zote, halafu azitakabali, azifurahie. Sasa huu ni Mungu anaangalia rekodi kabla hajaachilia muujiza wake. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu ninapoangalia rekodi, dhumuni kubwa ni kutaka kuanza kujua ninaanzia wapi kukusaidia, kwa sababu Unajua, nilikuwa nawafundisha watu huu ni sijajua ni msimu utaisha lini, lakini Mungu alinifundisha toka ile siku ninaongea kwa habari ya kufungua mwezi wa 4. Mungu alikuwa ananifundisha na akanipa maelekezo kuwafundisha watu mahusiano ya kisadaka, na nikawa nafundisha kwamba hakuna jambo la kiroho linaloweza kufanya kazi bila sadaka, yani hakuna. Na nilikuwa nawaambia watu ya kwamba Mungu ni roho, ana operate katika sadaka. Na ndio maana hata yeye alivyotaka kufanya operation ya kuukomboa ulimwengu ilibidi atafute sadaka itakayoendana na ukubwa wa operation anaenda kuifanya. Hii inatusaidia sisi pia kujua ya kwamba kuna nyakati tunataka kufanya mambo makubwa, unatamani Mungu alifanye jambo kubwa. Ndoa yako ilipofikia ni pabaya, uchumi wako ulipofikia ni pabaya, ama afya yako changamoto ni mbaya, lakini sadaka yako ni lazima iendane na ukubwa wa tatizo. Na ndio maana Mungu alivyotaka kumkomboa mwanadamu ilibidi aandae sadaka. Haikuwezekana kutoa malaika ama wazee, hakuwezekana. Hakuna kiumbe cha mbinguni kingeweza kufanya operation ambayo Mungu alitaka kuifanya kisimame kama sadaka, isipokuwa Yesu peke yake ndio aliyeweza kukubali kufanyika kwa sadaka. Na hata kwenye Pasaka nilikuwa nafundisha Pasaka hii tunamtazama Yesu kama sadaka, na tukaona Mungu anavyofanya operation yake, anataka sadaka ili aweze kufanya operation. Hata sisi tukitaka kufanya operation yoyote, Mungu atataka sadaka. Mungu atataka sadaka. Na hii sadaka inategemeana na ukubwa wa operation yako unayotaka kuifanya. Na hii kitu inakuwa ni ngumu sana. Shetani anaweza akakuruhusu uombe. Watu wengi wanaomba shetani kuomba. Hata mimi ananiruhusu, hata wewe anakuruhusu kuomba, anakuruhusu. Itakapofika kutoa sadaka, yani atakuongelesha vibaya, atakuongelesha kwamba acha, atakuongelesha hata hivi ninavyoongea mimi saizi kwa sadaka hivi, kuna mapepo yanawaongelesha watu, sikilizeni huyu anachoongea kibaya. Yani unakuta watu wana ni nini hiyo? Shetani anajua hawezi kupigana na sadaka, kwa sababu sadaka ina nguvu, lakini maombi, anajua kanuni ya maombi yakienda bila sadaka hayana nguvu. Yani unaomba wewe umefunga, unakuta watu wanafunga siku tatu kwenye ishu zake, lakini hana sadaka, ni kukaa na njaa. Unakuta mtu yuko na maombi ya familia, hawatoi sadaka, wanakaa jioni wanaomba, mwingine mtoto huyu anatoa neno. Ukiangalia kwa picha ya nje ni nzuri kweli, mnafunga kwa maombi, mnaondoka, halafu hamtoi sadaka. Ile pale inakuwaga haina nguvu yoyote. Yani ukiona kuna jambo limeenda na hamkutoa sadaka, ujue ni neema ambayo hata msingeomba ingetokea. Lakini unapoomba na kuweka sadaka, una push kile kitu katika ulimwengu wa roho kiwe kikubwa na kiwe na thamani kwenye kitu cha enzi kujadiliwa. Sasa lazima uelewe operation za namna inavyoenda. Nilikuwa nina miaka kama mitatu minne iliyopita, kuna mama mmoja walimleta anakula miti. Yani kipindi cha ibada yeye unamkuta yuko juu ya mti kule anakula miti, anakata miti, anakula, anameza, yani anameza. Wewe ukipaliwa na kitu kadogo tu hapa kwenye koo, lakini yeye anatafuna mti halafu anameza. Yani ni kitu ambacho hata wewe mwenyewe najua unavyosikia hivyo unaona kama inakuwaje? Ndivyo ilivyokuwa. Halafu familia yake wamesema wamehangaika kwa waganga, wamehangaika kweli kweli. Halafu yule mama pia alikuwa na muda wote yuko kwenye bleeding every time. Kwa hiyo wakaenda kwenye mahospitali, wameenda kwa waganga, imeshindikana. Alivyofika pale walikuwa wanasema kwamba yani sisi kwa mwezi kumhudumia huyu mama ni zaidi ya 500,000, zaidi ya 500,000 kwa mwezi kumhudumia, yani imeshuka sana 300,000. Walikuwa wanashuhudia hivyo. Alafu mara baada ya yule mama kuombewa akapona, akawa vizuri kabisa. Yule mama akashangilia kweli, jamani namshukuru Mungu ameniponya. Familia ikaungana kuja kutoa shukrani, halafu ndani ya ile bahasha wakaweka shilingi 5,000.
Hii ndio familia iliyoshuhudia kwamba kwa mwezi wanatumia 500,000, imepungua sana 300,000 kila mwezi. Lakini walipokuja kumshukuru Mungu walitoa shilingi 5,000. Mungu akaniambia hapo hapo kwamba nimeikataa hii sadaka. Sasa nikawaambia kwamba Bwana ameikataa. Bwana ameikataa. Unajua haya mambo ya kisadaka kuyahubiri ni magumu. Watu wanapandishwa hasira na mapepo. Yaani kuna mwingine anajiuliza ulikataaje? We, yani ni nini? Naelewa. Mapepo ndio yanayotoa elimu ya uongo na mafundisho ya mashetani kuzuia watu wasisimame kisadaka, kwa sababu hata wao wachawi kuanzia wanaingia kwenye vilinge vyao kila siku, kila siku wanafanya meeting. Sio sisi tunaenda kwenye ibada mara mbili kwa wiki na bado watu hawaendi. Wenyewe wanafanya meeting every day. Kati ya wachawi wote ambao nimeshawaombea, Mungu alinipa neema kuwahudumia watu hao, nimewaombea wameacha uchawi. Mmoja akaniambia sisi tunafanya meeting kila siku, kila siku. Na huyu ndio yule ambaye kama zamani ulisikiaga miaka ile nilimuombeaga akaanguka kutoka juu, wakaenda kumuokota huku ameanguka kutoka kwenye ungo akaanguka, wakamchukua tukamleta kanisani. Na ni muumini. Hayuko kwenye process za kuacha uchawi, lakini haikuwa kitu rahisi. Leo namuombea, unamuombea, ukiona kesho hajaja kanisani ujue tayari kashapaa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi. Sasa huyo mtu akaja akanishuhudia, akaniambia, baba, sisi kule muda wote ni sadaka, story ni sadaka. Nani katoa sadaka kubwa? Aliyetoa sadaka kubwa anakalishwa kwenye kiti kingine, wewe uliyetoa ndogo unashushwa kwenye kiti, huyu anapandishwa. Yani ndio story hizo. Vipi sisi tukiwa tunaongea stori za sadaka kila siku, utaona watu tayari wanaanza kuchukia. Utaona watu tayari wanaanza kusema mambo yamezidi sasa, kila siku sadaka, kila siku sadaka. Siku moja dadangu mmoja akanipigia na yeye akaniambia, akasema wewe ujitahidi bwana, mambo ya sadaka haya watu wasije wakakuchukia bwana, wewe unajaribu kueleza vizuri. Nikamwambia dada, siku nikiacha kuhubiri sadaka ni siku ambayo nimeamua kuacha kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu jambo la kiroho halisukumi bila sadaka. Leo hii kwa wale ambao wapo kanisani kwangu pale, kuna group la kanisa pale, niliwatumia ushuhuda mwaka mpya. Walienda mlima maombi pale. Tulivyokuja pale nikawaambia, mimi nafuga pia, nikaambia chinjeni mnavyoweza kuchinja mbuzi, chinja mbuzi mpaka watu wale washibe. Walichinja mbuzi wengi sana sana, watu wakala mpaka wakasaza. Sasa leo nimewatumia picha idadi ya mbuzi waliozaa kutoka mwezi wa kwanza tulipokuwa mwaka mpya mpaka leo mwezi wa 4. Wamechanganyikiwa kwa sababu ni mbuzi wengi wamezaa, na wengine kila siku. Na jana baada ya kutuma mwingine tena akazaa, na wengine wanaendelea kuzaa. Sasa wakawa mmoja amenipigia akaniambia, baba, ninaendelea kujifunza kwamba kumbe kuna nguvu ya sadaka, kuna nguvu ya sadaka katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kuoperate lazima utumie sadaka. Yani hiyo ni kitu ambayo shetani asikudanganye. Hiyo ni lazima utumie sadaka. Mungu mwenyewe katika operation zake, ukisoma maandiko, nitakusomea tena kwa sababu hii ni kitu endelevu, nitaendelea kuisema mara kwa mara mpaka Bwana atakaponiambia sasa basi. Mungu ukiona huko operation zake alivyokuwa akizifanya, kabla hajafanya operation yote anasema weka sadaka, weka sadaka. Yani hawezi akaongea Mungu mpaka mwisho halafu eti pasiwe na sadaka. Haiwezekani, haiwezekani. Ukisoma katika maandiko unaona Bwana, nisome katika kitabu cha Kutoka ile sura, nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15, tusome maandiko kuanzia ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi, 15 mstari wa 5. Lakini wewe utakwenda kwa baba yako. Mungu anampa maelekezo Ibrahimu, anampa maelekezo. Au nianze ule mstari wa 14. Anasema hivi. Okay, nianze mstari wa 5. 15 mstari wa 5 ndio tutapata vizuri. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndio Ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Angalia, Mungu anamweleza Ibrahimu, anampa maelekezo ya urithi. Alafu anasema hivi, akasema, e Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitarithi? Yaani Mungu amempa tip, amempa tu kidogo kwamba nimekuleta hapa urithi. Sasa Ibrahimu anataka nitarithije? Anataka maelezo zaidi. Anasema, e Bwana Mungu, nitajuaje kuwa ya kwamba nitarithi? Akamwambia, uniletee ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Sasa angalia, utaendelea kusoma hapo. Ibrahimu akayafanya hayo. Alipoweka tu hiyo sadaka, Mungu akaanza kuongea. Mungu akaanza kuongea. Kwa hiyo nataka unielewe vizuri sana napoenda kumalizia kwa ajili ya muda. Wewe ambaye unapambana kutoa sadaka, ujue ni vita ya kiroho. Mtu mmoja akawa ananiambia jana, akaniambia, baba, mimi huwa natoa fungu la 10 lakini kwa vita kweli kweli. Nikamwambia hakuna anayetoa pasipo vita. Yaani hakuna anayetoa pasipo vita. Yaani wewe jaribu sasa hivi kumtolea Mungu kile unachokisikia ndani, kile kikubwa, angalia. Itatokea vita ya kutaka usitoe, kwa sababu sadaka ndio kitu ambacho shetani anapigana nacho. Shetani apigane na maombi yako wakati unaomba. Nena kwa lugha masaa 24, utakapoingiza mfukoni kutaka kutoa sadaka ndio utakutana na vita sasa. Shetani atakwambia hautoi, hautoi. Kwa kila anayetoa sadaka huwa anamuona ni mshindi, ni mshindi tena sana. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hivi, ninavyoangalia rekodi ya wewe utoaji wako, lengo sio kujua umetoa kiasi gani. Lengo ni kutaka kujua na kusaidiaje, kwa sababu vita ya sadaka ni vita ambayo kubwa katika ulimwengu wa roho. Usipoijua huwezi elewa, lakini ukielewa wewe ni mshindi. Ni matumaini yangu toka nimeanza kuongea mpaka sasa, shetani hajaweka ndani yako moyo wa kuchukia hiki ninachokiongea. Mungu wangu akubariki sana. Naomba niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa neema yako kubwa na neno lako wakati huu. Mungu aliye hai, asante kwa mafuta mabichi unayoyaachilia na nguvu zako za watoto wako kusikia. Tusaidie sana Mungu wetu, unavyotufundisha kwa habari ya mahusiano ya kisadaka. Tupe neema na rehema kubwa ya kuweza kusimama sawasawa na kutolea wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba neema hiyo izidi na kuongezeka kwa kila aliyenisikia leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Ikiwa ndani yako unasikia kutoa sadaka kwa ajili ya hicho ulichokisikia leo, kuambatanisha na sadaka hii, iambatanishe na maombi haya, iambatanishe na neno la leo, ama kuna kitu tu Mungu anakusemesha utoe, sadaka fulani Mungu anakusemesha utoe, basi utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.